Nguvu ikapotea. Kipindi hapo Kanyari alikuwa amefunga mdomo wake, kimya. Yeye ni mwema, haongei, lakini anapiganiwa vita na watu. Akienda kwa kanisa anaambia Mungu ndo ananipigania vita, Mungu iko na mimi, lakini Mungu wea, Mungu wichi hakuna. Ilikuwa ni yeye michezo yake ya chini ya maji kama kawaida. Sasa kilichokuja kunishangaza hata ni mzuri, Kanyari huwa anasaidia. Lakini sasa kuna huu mchango wa mwisho ambao ulijitokeza kwa huyu mama mtoto huyu, ambapo hakuenda yeye, alimtuma Kawira. Mnajua ni kitu gani kilichofanyika? Ndio maana nawaambia siku zote, tenda wema nenda zako. Tenda wema kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu. Kuna huyu mama mwenye mtoto mdogo huyu, si mama nani huyu, ambapo ye hakuenda huko, alimtuma Kawira ndo apeleke pesa. Kumbe ile pesa kutoka kwake ni huruma kwa watu, ni Kanyari ni mtu wa watu. Inatakikana isemekane hivyo kwamba Kanyari ni mtu wa watu, anasaidia watu, apewe watoto wake. Mama Gift, thank you. Ile issue kwenye hiyo group hii inavyosemekana, kwenye hiyo group hiyo ilikuwa ni njia ya kusafisha rada, na ndio maana pesa ambayo aliahidi kutoa hakutoa hiyo. Aliahidi shilingi 200,000, ilipelekwa laki ngapi? 100,000. So yote mambo yalifanyika pale ilikuwa ni show off. Show off ya kuvutia mambo, ya kuweka mambo sawa, kusafisha rada, kila kitu. Mambo yakaenda majirani, magrupu, watu wake akaona hawafanyi kazi nzuri, akaanza kuunfollow watu. Katika watu ambao walikula pesa, baadhi yao wale wenye midomo hapa mitandaoni, usiniulize ni akina nani, mdomo koma, wakawa unfollowed. Kanyari akanfollow watu wengi ambao sasa wameshindwa kusimama naye na wamekula pesa yake. Majirani, mambo akawa ni mengi, vurugu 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 vurugu, yani wamekuwa, sitaki kuwataja majina, sitaki maneno. Mchezo unaenda sasa, mchezo unaenda eti hizi siku mbili tatu hizi kabla Christmas, eti watu hawa watoto walitakiwa kwenda UK, nchini London, eti nchini London, nchini England.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja ngoja niitafute. Aya. Tap tap the screen guys, mtapuru. Anyway, guys, mmesha register ambao mmeregister tafadhali, na ambao mmeregister, I'm very grateful guys. Tuko over 2000 huko ambao umesha register. So make sure ambao umeingia sasa hivi hapa, make sure umeingia hapo. Go to my bio live event then register. Nitakushukuru pia sana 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 sana. Kuna ambao hawajafanya hivyo, ambao mnaingia leo jana hivyo. Kila kukicha kuna wageni ambao pia wanaingia yani. Najua sherehe itakuwepo hapa. Ngoja tumtafute. Mambo ni mengi, nishapata. Malia Kibe uko wapi? Haki chai, kutafuta chai bana. Chai inaweza kuchoma. Niko ngoja. Oh, no way. Napigia mtu mwingine, usio yeye. No, usio yeye. Oh. Hey, na huyo angepokea huyo singe kwa mambo mengi na sitaki kumpigia, huyo sio yeye. But kuna haja gani ya kumpigia niwaulize?
Kuna haja gani ya kumpigia ikiwa tayari tumeshajua mambo yalipo? No need, yeah, no need. Tayari tushajua kila kitu yani kinachoendelea, so no need kumtafuta, I think. So kikubwa zaidi tuwaombee kheri na baraka, wamalize matatizo yao. That's it. Sasa tunakuja upande wa nani? Wa Kanyari. Yeah, no need. Upande wa Kanyari. Si niliwaambia niliingia huko kwenye hiyo group kama TikTok trend. Niliingia kwa hiyo group kama TikTok trend. Yani nilichukua namba ya Kenya, nikajiregister kwa WhatsApp kama kawaida, nikasikia kuna mambo ambayo yanaendelea, na mimi nikaingia kama TikTok trend au Shooting Star, sababu niliwaambia hiyo ni account yangu nyingine. Kilichonipeleka kwa hiyo group nitaka nijue udaku gani ambao unaendelea humu ndani kuhusu mipango ambayo inaenda, hii issue ya Kanyari na Tash na watoto na mambo ya mabloga. So mabloga wengi ndo walikuwa wamejazana mle ndani kwa hiyo group. Sasa basi wakawa wanatoa maoni, wakifika kwangu nachukua kama kawaida ile kitu yangu ya kuchange sauti, naeka nabadilisha sauti na mimi nazungumza, natoa maoni. Hawakuwahi kujua ni mimi, but nimeleft leo. Nafikiri jana nilivyozungumza, nimesikia kwenye grupu nikaona wameandika kwamba eti humu ndani kuna nyoka na tusaliti. Oh, nikaambia nyoka ndo mimi, ndo nimefika. Na hapo hapo nilivyojitaja ndo mimi, nikajikuta niko left, nikaleftishwa. Siri zote nimekuwa nimeshazichukua. Yaani mambo ni magumu, mambo ni mazito, kutafuta chai si kawaida majirani. Mambo ni magumu sana. Unaweza kwenda kutafuta chai, ukirudi huku unapigwa ngumi, bonge moja la ngumi, unajiuliza uanzie wapi uishie wapi. Sasa hii habari niwape leo au niwape kesho? Nimeleftishwa, sio remove, leftishwa, yani ghafla nikajikuta nje ya group. But uzuri nilikuwa nimeshapata kile ambacho kinaendelea. Nipata kinywaji kidogo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mnasema leo mumalize huyo mwezi huko hapo juu. Ni mwezi ni nini inaendelea? Ngoja niziweke hapo zitoke njiani. Nyinyi mnataka chai tu, mnataka chai tu. Kuparticipate, kumaintain, ndio hivyo mko nyuma. Mko nyuma kama upako wa Yohana. Mambo ni mazito. Kanyari, Kanyari sio mtu mpoa. Kanyari sio mtu mzuri guys. He is pretender. Wa? But pia kuna kitu nitazungumza itaonekana vibaya. Kuna kitu kitaonekana vibaya. Na hawa watoto pia. Sema anguko lake ni watoto wake. Hiyo tu. Kwa namna kulivyoenda mwa hiyo group na mambo yalikuwa yanaongeleka humu ndani, niligundua vitu vingi sana. Nimekaa upande mmoja. Sababu alishagundua kwamba huyu jamaa hayupo kwenye mitandao kabisa. Sasa basi ametengeneza magrupu ambayo yataleta vitu vingi ambavyo vitamharibia jina huyu jamaa ambaye anaitwa Tash. Mwisho wa siku watu wengi watasimama na Kanyari. Mwisho wa siku kitakafanyika ni kitu gani? Kanyari atapata ushindi. Kuna matusi mengi ambayo Tash ametukana kwa mtandao na Tash hajawahi kumjibu mtu aina yoyote. Pesa zili, ngoja niwaambie kwani alienda kan follow watu wote Kanyari. Kanyari kuna watu ambao alipea pesa, naanzia mwanzo. Kuna mabloga wengi ambao alipewa pesa na watu wenye midomo mwa hii TikTok hii hapa. Sitaki kuwataja majina, mnawajua. Kila mmoja alipata 50K, 50K, 50K. Na akamaliza akawanyweshwa pombe, wakala wakanywa, maisha yakaendelea. Baada ya hapo ile kazi Wakaanza kuifanya. Mnakumbuka walianza kutarnish jina la Tash before hata mambo hayajawa mengi. Mambo yakawa ni mengi, mambo yakawa ni mengi. Pesa nyingi sana hiyo ambayo Kanyari ametoa. Majirani, baada ya pale sasa ikaonekana wale ambao wamepewa pesa hawakufanya kazi nzuri kama alivyotarajia, kwa sababu kuna wamama wenye akili timamu, wamama wa Kikuyu. Mungu awabariki sana watu wa Mlima, asanteni sana kutobebwa akili. Wakajitokeza watu wa Mlima ambao sasa wakaja wakawa wanapigana vita, ikajitokeza magrupu, grupu la Tash, grupu la Kanyari. Unaona, vita zikaanza kwa mtandao. Watu wa mlima wengi sasa wakawa wanatikisa kutikisa wale watu ambao wamekula 50K, nguvu ikapotea. Kipindi hapo Kanyari alikuwa amefunga mdomo wake, kimya. Yeye ni mwema, haongei, lakini anapiganiwa vita na watu. Akienda kwa kanisa anaambia Mungu ndo ananipigania vita, Mungu iko na mimi, lakini Mungu wea, Mungu wichi hakuna. Ilikuwa ni yeye michezo yake ya chini ya maji kama kawaida. Sasa kilichokuja kunishangaza hata ni mzuri, Kanyari huwa anasaidia, lakini sasa kuna huu mchango wa mwisho ambao ulijitokeza kwa huyu mama mtoto huyu, ambapo hakuenda yeye, alimtuma Kawira. Mnajua ni kitu gani kilichofanyika? Ndio maana nawaambia siku zote, tenda wema nenda zako. Tenda wema kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu. Kuna huyu mama mwenye mtoto mdogo huyu, si mama nani huyu, ambapo ye hakuenda huko, alimtuma Kawira ndo apeleke pesa. Kumbe ile pesa kutoka kwake ni huruma kwa watu, ni Kanyari ni mtu wa watu. Inatakikana isemekane hivyo kwamba Kanyari ni mtu wa watu, anasaidia watu, apewe watoto wake na Mama Gift, thank you. Ile issue kwenye hiyo group hii inavyosemekana, kwenye hiyo group hiyo ilikuwa ni njia ya kusafisha rada, na ndio maana pesa ambayo aliahidi kutoa hakutoa hiyo, aliahidi shilingi 200,000, ilipelekwa laki ngapi? 100,000. So yote mambo yalifanyika pale ilikuwa ni show off. Show off ya kuvutia mambo, ya kuweka mambo sawa, kusafisha rada, kila kitu. Mambo yakaenda majirani, magrupu, watu wake akaona hawafanyi kazi nzuri, akaanza kuunfollow watu. Katika watu ambao walikula pesa, baadhi yao wale wenye midomo hapa mitandaoni, usiniulize ni akina nani, mdomo koma, wakawa unfollowed. Kanyari akaunfollow watu wengi ambao sasa wameshindwa kusimama naye na wamekula pesa yake. Majirani, mambo akawa ni mengi, vurugu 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 vurugu, yani wamekuwa, sitaki kuwataja majina, sitaki maneno. Mchezo unaenda sasa, mchezo unaenda eti hii siku mbili tatu hizi kabla Christmas, eti watu hawa watoto walitakiwa kwenda UK, nchini London, eti nchini London, nchini England. Hawa watoto wa Kanyari walitakiwa kusafiri. Zile pesa za michango ya mama yao kwenye matanga na kila kitu, inasemekana kwamba kwenye hiyo grupu kwamba ni pesa ambazo zilitakiwa Kanyari eti alizichukua akaenda kufanyeje, eti kupeleka kwenye school fees. Watu wanakuambia hapana, neno mambo ya school fees ni jukumu lako baba. Hizi pesa za michango mingine tupe sisi, ndo watoto wa marehemu, wacha tufanye tunachokitaka. Ule ni mama yetu, ni mzazi wetu. So hii Disemba hii Christmas walitakiwa waje wasafiri waende wapi? Waende UK. Tatizo kubwa linatokea hapa sasa. Angalia mambo yanavyoenda mdogo mdogo. Sasa ikaonekana watoto wake walivyomletea hiyo taarifa, kwa namna anavyolalamika, mpaka ni kama analia mpaka machozi, anadai kwamba watoto wake wanamdharau tangu hiyo trip amesema hiyo trip hataki kwamba wataenda UK kwenda kula Krismasi huko, yeye anataka kuwanunulia nyumba waishi na yeye. Huyu mtoto mkubwa sasa, huyu wa kike huyu, sitaki kumtaja jina pia kwa sababu sio poa, lakini tunaongea mambo ambayo yaliyopo. Huyu mtoto wa kike sasa akabadilika, Akawa mbogo. So inaonekana huyu watoto wa Kanyari wanamheshimu Tash sana kuliko Kanyari, and I don't know why. Narudia tena, hawa watoto wawili hawa wa marehemu, Mungu awape maisha marefu, wanamheshimu Tash sana kuliko Kanyari baba yao. So mipango yote ambayo Kanyari anafanya, watoto wanapinga, wanaharibu. Inasemekana hata ile juzi watoto walipoenda kutembelea marehemu kwenye makaburi huko, Kanyari alikuwa hajui kitu. Alipigwa butwa kwa sababu he's supposed to be there. But watoto wamekuwa na bondi kubwa sana na Tash ambayo pia inamuumiza Kanyari. Kanyari anajiuliza, hawa watoto nimewazaa mimi, wanashindwa kunisikiza, unamsikiza huyu baba, nini inaendelea? Vituko, vituko show. Mambo yamekuwa ni mengi. Hawa watoto sasa wameleta, sasa wameanza kumdharau, kumuonyesha sasa utatuambia kitu gani? Sasa angalia vitu inapoanzia sasa. Kwa nini Kanyari ameanza kumsifu Tash? Kwa watu ambao mliona ile interview ya juzi, si ni jana juzi hapo, ameanza kumsifu kwa sababu baada ni njia ya kujivurutia watoto kwake, kwa sababu watoto walikuwa wameshajua mipango ya baba yao ambao ni Kanyari kwa huyu baba mwingine ambao ni Tash. Mwisho wa siku wakaamua kuchoose upande wa Tash badala ya Kanyari. Sasa ameanza, inaitwa psychology in hiyo hiyo. Ameanza, umeona alivyomsifu, akaanza kumsifu na kumsifu, ni njia ya kujivutia, kuonekana kwamba sasa matatizo yamekwisha, watoto sasa warudishe ule moyo kwa baba yao. Na watoto sasa huyu mkubwa ni mjanja, huyu wa kike huyu anaonekana ameenda, yani mambo yake reverse psychology, yes hiyo. Sasa huyu mkubwa akili yake imefunguka. Sasa anaambia baba, itabidi tuishi hapa na huyu. Kumbe hii nyumba ambao wanaishi sasa hivi, Sky, sitaki kutaja jina lake, Mungu nisamee, huyu msichana huyu na huyu baba ambao ni Tash, wanakaa nyumba ambayo ni ya rento, na hiyo rento alikuwa analipa marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kwa kuwa watoto wa Kanyari ni damu yake, yes, wamechuzi baba mwingine ambayo ndo amekuwa akiwalea all along. Kanyari amesema hiyo nyumba halipi. Aidha ni wachague mambo mawili, wahamie kwake au wahamie kwenye hiyo nyumba ambayo anataka kuwanunulia. Nyumba haijanunuliwa guys, inatarajiwa kununuliwa eti Thursday, ni wiki ijayo on Thursday. Sasa amesema yeye halipi, na watoto wanataka, wanakuambia by force by fire, tunajua unachokitaka, utalipa by force by fire. Watoto wanaika pressure kwa baba sasa, utalipa, wewe si ndo baba yetu, utalipa. Kanyari naye anakuambia siwezi kulipa nyumba ambayo mwanaume mwenzangu anaishi humo ndani ambaye si baba yenu. Huyu Sky, sorry. Huyu mtoto pia anamwambia hapana, huyu pia ni baba yetu, alitulea. Mama yetu amekufa, huyu ndo tukiwa naye kwenye mikono yetu, mikono yake, kwa hiyo pia ni baba yetu na tunampenda sana. Unaambia sasa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Kanyari amechanganikiwa, amepoteza msimamo mpaka kwenye group kwanza sio peke yangu. Nimeingia hapo nakuta watu wengi wameshaleftishwa, wameleftishwa wengi tu. Yaani amechanganikiwa kuchanganikiwa. Wanajiuliza mbona watu wengi wako upande wa Tash? Tash amewapa nini watu? Sasa na kitu ambacho kimekuja kumuumiza roho zaidi, interview ambayo amefanya mwanadada anaitwa Shiru. Huyo Shiru huyo ndo amepasua mbarika. Ameongea mambo yote ambayo Kanyari roho ikamsimama. Kwa sababu lengo na madhumuni ilikuwa kumwekelea yale mambo yote ambayo mliyasikia majirani ya kwamba huyu msichana, huyu mtoto wake analala na baba yao. Guys, Kanyari ndo aliyazungumza kwa group kuambia mabloggers, ndo ule mwanamke anaitwa si nani nani Ed si Betty B, huyo akajitokeza akaja kuleta hiyo information. Akaleta hiyo information kwa mtandao kwamba eti watoto wanalala room moja na baba yao.
Huyo Ezi huyo. Imagine information ilitoka kwa Kanyari mwenyewe kwa mdomo wake. Kwa mdomo wake. Na lengo na madhumuni ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kumharibia huyu jamaa kuonekana kwamba haiwezekani. Huyu mtoto hata kwenye interview ulimsikia Kanyari akisema kwamba mtoto ako 13 na ni mwanamke, hawezi kulala kwenye room moja na mwanaume ambaye si baba yake, vitu kama hivyo ni haiwezekani. Na mlisikia hiyo kitu. But Kanyari hakupiga mahesabu kuona kwamba hii allegation akiileta hivi sio kwamba anamuumiza Tash peke yake, anamuumiza mpaka mtoto wake, kwa sababu hao maneno ni mazito. Hao maneno ni mazito kumwekelea mtu ambaye hajakukosea, hata kama mnapigania pesa. Majirani wanachopigania wawili ni pesa, ni mali, ni mali ya mwenda zake, lakini wote wanajifanya wamejificha kwenye mgongo wa nani, wa mtu wa watoto, lakini kinachofanyika hapa ni chapa pesa, pesa onge. Pesa. So Kanyari anahisi Tasha akiondoka na watoto atakuwa amewini kila kitu, atakuwa ameondoka na pesa kila kitu yani. But na kinachomuumiza zaidi, Tashi sio mwongeaji. Kanyari alitakia apate mtu ambaye watamatch kwa pamoja, ambaye ana energy kama ya kwake, wabishane. Sasa Tashi si wa hivyo. Tashi ni hivi, amefunga mdomo, amekunywa maji baridi, kimya, mpaka wanamuita na wanaandika huko huko ndani eti hao ni mchawi. Mbona watu wanampenda hivi? Mbona watu wako pamoja sana, wamemsimamia sana huyu jamaa? Yaani mambo yote ambayo nimefanya, nimetoa pesa namna gani, mbona watu wanampenda huyu jamaa hivi? Sasa Kanyari pia amesema hataki watoto wake waende US na watoto wanataka kwenda US. Yaani ni mambo ni mengi, amechanganikiwa mpaka akaja akampigia ule jamaa mwenye kilemba kubwa, ule drama yake njugu karanga yule, eti aje ya nitacheki nikitoka, ndo nitaconcentrate vizuri. Sawa, shukran. Haya, unaona jirani, watoto inaonekana walipenda mazingira na marafiki zao wengi ni watu wa Amerika na wanataka kwenda Amerika, na Pasta Kanyari ambaye ni baba yao hataki watoto warudi Amerika. Ndo maana alichukua ile pesa haraka haraka itaenda kuwalipia school fees, na watoto wanakuambia hiyo school fees ya nini? Hizi pesa ni za mama yetu, twende tulipie tiketi twende tunaenda UK kula Christmas. Yani kiujumla humo ndani vita ni vita, vuruta ni kuvurute, yani vuruta ni kuvurute. Na ndio maana kuna vitu vingine sometimes huyu msichana akipost ni kama vinampiga vita baba yake mzazi, kwa sababu tayari alishajua mipango. Guys, huyo mtoto ni mdogo but ana akili sana, na Mungu amuweke huyo mtoto mnayemuona huyu wa miaka 13. Mtoto ana akili kuliko watu wazima. Mtoto anaona mbali, ndio maana watu wengi mnawashangaza, na watu ambao mnamtukana huyo mtoto kwenye mitandao mnanishangaza. Hakuna mtoto mjanja ambaye ni mwelewa na ni mwerevu. Hiyo inanionyesha kwamba hata mama yake pia alikuwa mwerevu kiasi gani. So ndio maana mliona Kanyari alienda kufanya interview jana, akazungumza ambayo ameyazungumza pale. Ye na Tasha hawana matatizo, wanazungumza sijui namna gani. Hiyo yote ni njia ya kubrainwash watoto waweze kurudi upande wake, kwa sababu inasemekana kwamba for 4 days hawajazungumza chochote. Hao watoto na baba yao hawako sawa tena. Huyu wa kiume na huyu wa kike akishasema kitu, wa kiume pia anafuata humo humo, na inaonekana huyu wa kiume huyu mdogo huyu anampenda Tash kuliko Kanyari. Hata yani wamebondi sana yani, kumbe ndo inasema na ndio yeye ndo alimlea, yeye ndo alimlea, yani anamchukua kama ndo baba yake mzazi kila kitu yani.
So hii vita hatujui itaishia wapi, lakini ushindi zaidi uko upande wa Tash. Ushindi zaidi kwa kile ambacho kinaendelea, mpaka Kanyari ameingia hasira, ameweza kuunfollow watu, ameweza kublock watu, yani hajui afanyaje. Ushindi mkubwa uko upande wa Tash. Watu wengi mtasema, "Oh, kwa nini Tash, kwa nini Tash hivi na sio baba yao, si namna gani?" Majirani, kuna namna mambo yanavyopangwa na Mungu, huwezi amini. Usiwe pigana na vita ambayo Mungu amepanga yeye mwenyewe anaijua. Yani Mungu anajua plani zote ambazo binadamu si wengine ambazo hatuzijui. Mungu anaangalia namna Kanyari anavyopanga mipango ya ajabu, na Mungu pia anaangalia roho na moyo wa huyu baba ambaye anaitwa Tash. Anaika kwa mizani. Mayatima bado ni wadogo, ni watoto wadogo, na anaangalia namna ya kuwalinda huko baadaye, na anatafuta mtu sahihi ambaye atakayelinda hawa mayatima na mali zao. Huyo ndio Mungu. Pia na koti pia itaangalia, unajua, na hizi behaviors ambazo zinaonyeshwa kwa mitandao na vitu vita mbalimbali, koti pia itaamua, lakini watu wengi wako upande wa Tash. Hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea yani. Hiyo group ndo maana mambo hayaeleweki. Kuna huyo alipata hasira, ngoja niwawekee kitu. Ngoja niingie huko, ngoja niwatafutie hiyo kitu. Anaitwa nani huyu? Huyu ndo ametukana balaa, alijua mambo akatukana, alicharaza ile mbaya. Anaitwa nani huyu? Wakikuyu wako hapa ndo watanitafsiria vizuri. Mimi tayari nimeshaelewa, lakini kuna vitu vingine bado sikuelewa. Hiyo iko wapi? Kwani iko wapi? Mbona sioni? Nilikuwa nime, what the fuck? Anaitwa, sikia huyu, wewe ndio lawyer wa Kanyari kitakuramba. We koma na we, nitakublock haraka sana. Mimi sio mtu wa mtu hapa. Mbalaga mbalaga wewe. Mbalagia wewe. Eti mimi ndio lawyer. Lawyer where? Natafuta hii kitu, acha kunitoa kwenye nani, kwenye mood kwanza. Kuna kitu natafuta hapa ambacho nikatoka huku nikaja huku nikaja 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 nikaja. Ah, nafikiri ni kwenye simu hii hapa. Nafikiri ni kwenye simu hiyo hapo, hiyo ambayo iko live hapo. Huyu ndo ameharibu mambo yote, huyu huyu.
Good morning, good morning.
Huyu huyu.
We, niĩ reke ndĩkĩmwĩre ũmũthĩ Mimi sijalala.
Huyu.
As you can see, hata sijatoka kwa kitanda, bado niko hapa ndikomete. Na andũ nĩ maranjĩra Shiro aria, Shiro aria, ĩ arata
Huyu ndo ameharibu mipango ya Kanyari yote, huyu.
A Betty arata Badia matiaragia anga sijui nini nini. Andũ aitũ, social media gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota gũsolve. Mũndũ egũka arie nake ũcio ũngĩ nake oke arie, at the end of the day nĩ haro ĩtaramenya kũrĩa ĩrakinya na kũrĩa ĩrathirĩra. Kũngĩgathio igoti-inĩ, Shiro Stewart njĩtwo njĩrwo ũka uge ũrĩa ũĩ kana ũrĩa weyoneire kana ũiguĩte atĩa kuma kĩambĩrĩria ngurubu ya mbere ya
Huyu ndo aliharibu. Mwisho wa siku kuna mwingine pia amekuja na matusi. Nakuja huko huko, tulia kidogo.
Yathondekwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngathiĩ tondũ nĩ igoti-inĩ.
Na huyu anahusika vipi na haya mambo?
Na kũrĩ na kĩhonia gĩgakorwo kĩ hau, no maũndũ maya mangĩ rĩ ma social media rĩ ndingĩhota na ũndũ ũcio, na tiguo wandehe haha na tiguo ũtũmĩte njage toro, ona gũtuĩka onaguo nĩ ũrani disturb. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njage toro na ngĩigua ndĩ so disturbed nĩ ũrĩa mũrutĩte haro kuma kũrĩ Tash, mũkamĩruta gwĩ Kanyari, mũkamĩruta kwĩ mamu wa Betty na family, mũkamĩruta kwĩ Betty mwenye, nginya tondũ na Betty mwenyewe nĩ mũmũhũrĩte mũkiuga ĩ Betty onake anga mũndũ wothe wĩna baby daddy, wĩna baby daddy, wĩna baby daddy atia gũtibatiĩ gũkũ ũkĩmenyaga wega biũ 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 we no korwo na arũme arĩa me raini-inĩ yaku thimũ-inĩ yaku, kũrĩ na mũndũrũme wa ngasi, kũrĩ na mũndũrũme ũkũrĩhagĩra nyũmba, kũrĩ na mũndũrũme wĩkaga.
Wait, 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 wait.
Ah, nimewaelewa. Aya, kumbe huu ndo ule best friend wa marehemu. Ah, basi huyu man, basi unaambiwa huyu ndo amemchanganya Kanyari, Kanyari kidogo ajitoeni. Ah, nimewaelewa. Thank you, very important.
Ona no korwo ndũrĩrĩ tia kũ blame acio angĩ. Ndikũtenderia mũno ndeto cia Betty. Atumia nĩ mararia kana nĩ mũraria mũno mũno. Nao mũkauma kũu guothe rĩu mũrakinyĩrĩire gwĩ ciana, na nĩkĩo gĩatũma njarie. Ciana nĩ mwanjia gũci attack. Kwĩ live ndĩraingĩrire mũthenya wa ira, na live ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte njage toro, ndinakoma, kwaria ma ndinakoma. Live ĩyo nĩ mũraria maũndũ moru mũno, maũndũ nginya mena magigi, na ciana ici
Ni nani huko hapa anajua Kikuyu vizuri atutafsiria tu anipeleke na huu mtaratara vizuri? Unajua jamaa alikasirika mpaka akavunja glasi huko ndani. Oh shit, shit, nikaambia pastor shit wewe tulia hapo hapo. Ni nani? Mimi kama Mr. Kamau na request mtu, unajua kuna lugha zingine unaelewa vingine husikii. Naomba mtu ambaye kwa comment section ana uwezo wa kunisaidia. Nataka kujua mtaratara wa kitu ambacho kinaendelea hapo. Kuja hapa. Uko private kajobu kajobu si kajobu kajobu. Okay, huyu hapa. Ngoja tusikilize haya mambo yanavyoenda, lazima tujue mbichi na mbivu. Nikae vizuri. Ah, ah. Halo?
Hai, sasa.
Poa sana, habari yako Abujubuju?
Nashukuru. Koje?
Niko salama. Mudu wa nyumba, habari yako? Uko poa? Ama macho ni ya kwako kweli?
Boscan, acha nikusaidie.
Umependeza, macho kama watu wa peponi bwana. Twende nalo mdogo mdogo.
Good morning, good morning. We niĩ reke ndĩkĩmwĩre ũmũthĩ mimi sijalala. As you can see, hata sijatoka kwa kitanda, bado niko hapa ndikomete. Na andũ nĩ maranjĩra Shiro aria, Shiro aria, ĩ arata aya a Betty, arata Badia matiaragia, anga sijui nini nini. Andũ aitũ, social media gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota gũsolve. Mũndũ egũka
Tuanzie hapo. Twende nalo.
Amesema kwanza, ameanza kuwasalimia, akarudi akasema watu wanasema marafiki wa dhati wa Betty hawaongei, mambo inaendelea na hawataki kuongea, wamenyamaza.
Maskini.
Lakini akasema yeye hawaongei kwa sababu social media haiwezi tatua kitu yoyote. Kwa hivyo hata akiongea kwa social media haitasaidia, lakini akiitwa kotini ataenda aongee.
Oh, okay. Twende nalo.
Arie nake ũcio ũngĩ nake oke arie. At the end of the day nĩ haro ĩtaramenya kũrĩa ĩrakinya na kũrĩa ĩrathirĩra. Kũngĩgathio igoti-inĩ, Shiro Stewart njĩtwo njĩrwo ũka uge ũrĩa ũĩ kana ũrĩa weyoneire kana ũiguĩte atĩa kuma kĩambĩrĩria ngurubu ya mbere yathondekwo, hĩndĩ ĩyo nĩ ngathiĩ tondũ
Hapo hapo.
Anasema hizi vita zinaendelea zina mbele wala nyuma, lakini ile siku wataitwa waambiwe waende waongee, yeye atajitolea aende aongee, aseme ukweli.
Huyu.
Yes, kutoka kwa hizo group zote ambazo zimewekwa watu wanaongea, yeye akaitwa aende aongee, ataenda aongee.
Good.
Nĩ igoti-inĩ na kũrĩ na kĩhonia gĩgakorwo kĩ hau. No maũndũ maya mangĩ rĩ, ma social media rĩ, ndingĩhota. Na ũndũ ũcio na tiguo wandehe haha, na tiguo ũtũmĩte njage toro ona gũtuĩka
Hapo wamesema ni kidogo kidogo.
Anasema akiitwa kotini ataenda aongee, kwa sababu hapo kutakuwa na suluhisho. Kehonia ni suluhisho. Lakini kwa sababu hapa kwa social media hakuna suluhisho.
So watu wanapiga makelele, lakini yeye ataenda kupasua mbarika kotini.
Aende aongee ukweli, lakini hapa kwa social media tunaongea tu, tunapiga makelele, lakini hatutoi, hatuna suluhisho yote.
Nimekuelewa.
Naguo nĩ ũrani disturb. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte njage toro na ngĩigua ndĩ so disturbed nĩ ũrĩa mũrutĩte haro kuma kũrĩ Tash, mũkamĩruta gwĩ Kanyari, mũkamĩruta kwĩ mamu wa Betty na family, mũkamĩruta kwĩ Betty mwenyewe, nginya tondũ na Betty mwenyewe nĩ mũmũhũrĩte mũkiuga ĩ Betty onake anga mũndũ wothe wĩna baby daddy ĩ sijui.
Hapo.
Aya, akasema mmeanza vita, mkatoa kwa Tash, mkapeleka kwa Kanyari, mkapeleka kwa watoto, mkapeleka kwa mama Betty. Lakini ile kitu inamsumbua sana ni hiyo vita ambayo mnapeleka kwa watoto.
Maskini.
Huyu kwanza anaonekana na huruma.
Gwĩbundithia ũhoro wa kũrĩa na mĩena ĩrĩ, anga sijui wa gwĩka atĩa gũtibatiĩ ũkĩmenyaga wega biũ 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 we no korwo na arũme arĩa me raini-inĩ yaku thimũ-inĩ yaku, kũrĩ na mũndũrũme wa ngasi, kũrĩ na mũndũrũme ũkũrĩhagĩra nyũmba, kũrĩ na mũndũrũme wĩkaga ona no korwo ndũrĩ rĩ tiga kũ blame acio angĩ.
Alafu sasa kuanzia hapo mbeleni kuna pale alisema kuhusu story ya baby daddy. Watu wana complain Betty alikuwa na baby daddy. Sasa anauliza watu, mnaongea kuhusu baby daddy na nyinyi wenyewe kwa simu zenyu uko na mwanaume ambaye anakulipia gas, uko na mwanaume ambaye anakulipia nyumba, uko na mwanaume ambaye anakufanyia vitu mingi. Sasa mnaongelea yeye alikuwa na baby daddy na bado alikuwa na bwana.
We mapapai, mbona unasema stop kila mara unaandika stop stop? Umerogwa. Mapapai. Ni mapapai kweli nasoma vizuri au nini? Eti nini? Mambui papai. E, ni mapapai vile vile. Hebu acha kuandika andika, labda umechanganyikiwa. Hebu niache kidogo. Tuna focus na mambo ya msingi, eh?
Ndikũtenderia mũno ndeto cia Betty, atumia nĩ mararia kana nĩ mũraria mũno mũno. Nao mũkauma kũu guothe rĩu mũrakinyĩrĩire gwĩ ciana, na nĩkĩo gĩatũma njarie ciana nĩ mwanjia gũci attack.
Anasema mambo ya Betty hataongea sana na hataki kuongea sana.
So huyu atakuwa na siri nyingi, si ndio?
E, lakini anasema unajua mtu amekufa hataki kuongea maneno yake yeye. Alikuwa rafiki yake na hataki kuongea mambo ya Betty. Lakini ile kitu inamsumbua sana ni venye sasa watu wameanza kuongea kuhusu watoto na kuattack watoto.
Oh, so yeye na wamenyane lakini wasiingize watoto, si ndio?
Wachane, weke watoto kando. Hiyo ndio kitu inamuumiza roho kabisa.
Okay.
Kwĩ live ndĩraingĩrire mũthenya wa ira na live ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte njage toro, ndinakoma kwaria ma ndinakoma. Live ĩyo nĩ mũraria maũndũ moru mũno, maũndũ nginya mena magigi na ciana ici ci social media. Guys, Sky is only 13. Mwana ũcio nĩ mwana nĩ gwĩka geka.
Hapo hapo.
Akasema hapo mbeleni alikuwa sema wanawake wanaongea sana kuhusu mambo ya watoto, ndo alikuwa anasema sasa akasema hii ingine anasema hii ingine anasema
Kwenye translate, kwenye translate yako. Ngoja Ngoja ngoja. Unapoleta translation ilete vizuri na ongeza chumvi kidogo ili kuchangamke. Lazima yani uongeze, yani iambatane na namna kunavyoenda.
Okay, sasa anasema kuna live aliingia jana na watu wanaongea mambo magumu sana na mazito ambayo limeumiza roho na mambo ambayo kufurahisha kabisa, si mambo ambayo mtu anaweza taka kuongea, mtu anataka kusikiza kwa masikio yake.
Maskini alistuka.
Kuhusu watoto. Yeah, alistuka. Watu wanaongea mambo mabaya, mambo ambayo hayafurahishi kabisa, mambo hata haifai watu hawafai kuongea.
Maskini.
Yeah, kuhusu watoto. Na ndio ilifanya akose usingizi.
Hapo sawa.
Tondu ukona tarĩ kamũndũ kagima no nĩ kana kena mĩaka 13. Nĩ mũraragia maũndũ ma nginya kuga atĩ nona nginya nyondo iria cina mwana ũcio. Reke ngwĩre, tigai gũtumũra kanua kwaria maũndũ tu oro ũguo. Na ndiũĩ nĩkĩ Kenya no mwana angĩgĩa nyondo tene no nginya akorwo nĩ sexually active.
Watoto ni wadogo na huyu msichana kuna miaka 13. Inafika pahali mnasema huyu mtoto ako na miaka 13 na amemea matiti. Na akauli kwamba amebalehe, yani kwamba anaweza kuwa sexually active. Ni nini inaonyesha Wakenya hivyo? Mbona tunafikiria hivyo?
Yo.
Huyu bado ni mtoto, hata kama amemea matiti bado ni mtoto mchanga.
Maskini. Kwa hiyo ina maana katika mapigano kule walidai kwamba matiti yamemea kwa sababu ya kutumika. Watu ni wabaya. Kweli asingepata usingizi kama kweli ni best friend wa marehemu.
Kwa nini? Na hizo vitu zina affect watoto sana. Let me tell you like one example na mwana wako akairitu. Kairitu gaka gakwa akona kena miaka 15. Karĩ na 14. Na kairitu gaka gakwa koete mwĩrĩ wa mwena wa baba wao. Kũu nĩ makoragwo marĩ anene na nĩ makoragwo na ithũri nene. Kairitu gakwa ũgĩkarona no wĩcirie nĩ kakubwa tondũ ona andũ meciragia nĩko gakũrũ gũkĩra rani wakwa na maũndũ mau matigakenagia. Rĩngĩ wakora
Hapo.
Anasema mtoto wake ako na miaka 14, sasa anaendelea miaka 15 na amechukua mwili upande wa babake.
Watu wa upande wa babake wana mwili kubwa, na watu wengi wakimwangalia wanafikiriaga anakwaga akona ni mkubwa kuliko ndugu yake, na ndugu yake ndio mkubwa kumliko, na hiyo kitu huwa haimfurahishi msichana wake.
Maskini. Hakuna uongeze hata chumvi kidogo Royco. Sababu si ni mama unaelewa namna kunavyoenda.
Ya sasa I think kulinganisha hivyo, anasema unajua siku hizi hata sidhani kaa ni mtoto wake peke yake, wamama wote wenye ambao tumezaa hii generation ambao tuko watoto wetu wanakuwa haraka kuliko ile venye tulikuwa kitambo.
Hapo.
Unapata hata mtoto wa miaka 12 hata miaka 13, 11 washamea matiti. Lakini sasa hiyo shida watu wanaona, wakiona mtoto hata amepata hips kidogo, kwa sasa anasema huyu mtoto wake amekuwa na mwili mkubwa upande wa baba, kumaanisha amekuwa na mwili kaa mtu msichana mzima, ama mtu akimwangalia anaweza fikiria ni mwanamke mzima, lakini bado ni mtoto.
Katoto.
Yes.
Sona sasa lazima uongeze chumvi kwenye mambo. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Ah, huyu anakuja kuuza sehemu zake za siri hapa. Ehe, too much information.
Twathiĩ handũ ta ndĩ karĩ kanene mũno makĩria, na nĩ wĩra ndarutire mũnene mũno mũno mũno. Inyuĩ mũndũ ũnjũĩ haha nĩ oĩ atĩ nĩ thiaga gym na ciana ciakwa. Mwana wakwa akoragwo very active, nĩ tũkũthiĩ gym. Mwana wakwa nĩ athakaga football, akoragwo very active football maita merĩ, na Saturdays, every Saturdays nĩ akoragwo na match. Kĩoguo nĩ mũndũ very active, no nginya kũgũithia kiro nĩ iremaga, na mwana wakwa nĩ akoragwo na gĩthũri kĩnene, no ũcio nĩ mũndũ
Hapo.
Amesema amefanya kazi mingi sana na watu hawajui. Amekuwa anamka asubuhi anaenda gym na watoto wake, ana make sure watoto wake wako active, wanacheza mpira, wako very active.
Ni nani? Marehemu au Tash?
Yeye sasa, yeye huyu mama mwenye ambaye anaongea anaongea sasa kuhusu mtoto wake, msichana wake.
Okay. Twende nalo.
Anasema alikuwa anaenda naye gym, anamfanya make sure anaenda kucheza mpira hata mara mbili kwa siku, na anataka sana apunguze mwili wake, na anasema kupunguza kilo ni kazi mingi sana, na mtoto wake anakuwaga na kifua kubwa.
Oh no. Oh.
Kumaanisha, na hiyo kitu ambayo haimfurahishi no, mentally I think ni ile self esteem ya mtoto wake iko chini kulingana na venye watu wanamwongelea kuhusu mwili yake. So analinganisha akisema venye watu wanaongelelea huu mtoto mwingine wa marehemu pia inaweza kuwa itamsumbua self esteem yake.
Sio poa.
Yes, si vizuri.
Maskini. Anapitia magumu naye.
So hiyo ni example alikuwa anapatiana yeye.
Aya.
No hiyo ni maumbile yake, na tukorwo twĩ free, mwana wakwa ti sexually active at all. Na rĩmwe tũgũthiĩ twathiaga nake handũ ũkaigua mũndũ oiga, "Hĩ, mwana ũcio nĩ akĩneneha mũno na nĩ anenehire gũkĩra nyina," na araria na gĩthũngũ, koguo mwana ũyũ nĩ araigua. Mwana agĩkinya handũ akĩanjia kwĩmena, mwana agĩkinya handũ nginya akĩanjia kwĩji self harm, akoya kĩndũ akarenganga ciero ciake nĩ kuona ũrĩa ciĩ nene. Like vitu zingine mnaongea watoto wanasikia. Ta rĩu nyonaga Sky na Dani maragia na ciana ciakwa every day, na nĩ mekwaria nginya ithaa, na ngera ciana ciakwa mekĩre speaker tondũ ndenda kũigua nĩ atĩa mareka, ndenda kũigua conversation yanyu. Kiugo nĩ mekwaria gwa kahinda.
Too much.
Sasa anasema saa zingine yeye huenda na mtoto wake pahali, unasikia watu wanasema, "Ah, huyu mtoto amekuwa mkubwa kuliko mamake, amekuwa mkubwa, amekuwa mrefu ama amekuwa mkubwa kuliko mamake." So na wanaongea na kizungu na huyu mtoto anasikia. Imefika pahali huyu mtoto wake ameanza kujichukia na mpaka inafika pahali anachukua vitu anaanza kujiumiza mwili, kwanza kujikata, kwa sababu watu wakisema la kama mapaja yake ni makubwa.
Ai.
Na sasa huu mtoto, watoto wake wanaongeaga nao watoto wa marehemu, na saa zingine anatakaga kusikia venye wanaongea wakikuwa kwa spika, anaweka kwa spika, yeye umefika mpaka hapo.
Eh, watoto wake huyu wanaongea na watoto wa Kanyari wale.
So huyu mtoto wake mpaka yake Yes, ni marafiki.
Ni marafiki.
Huyu alikuwa ni rafiki wa marehemu sana, na hata saa zingine mtoto wake alikuwa akiendaga hizo wanaitwa summer camp huko Europe.
Betty Au hii safari ya UK ndio ulikuwa unaenda kwake.
Yeah. Akienda mamake alikuwa anamtuma sana, anaenda na watoto wake hiyo summer camp Europe.
Nimekuelewa. Ai. So amesema hapo pa kusikiliza maongezi yao ilikuwaje? Kwamba
Sasa umekati hapo tu anasema wanaongeaga kila siku na anatakaga kusikia venye wanaongea.
Okay.
Karaihu no kũigua ciana ciakwa cioria Askai atĩrĩrĩ, kwĩna video yumĩrire mekwaragia mekũgweta Askai, magakũgweta makagweta so and so, nĩ atĩa marauga? Sky akorwo nĩ kuonete video ĩyo rĩ, which chances nĩ akũmĩonete tondũ nĩ makĩhingĩte cukuru nĩ na thimũ rĩ, akanjia kwerethera ciana ciakwa ũrĩa inyuĩ mũrauga.
Na rĩu kĩrĩa live ĩyo ya hwaĩ nĩ mũrekire ũru mũno tondũ live ĩyo ĩraingĩrĩtwo ndinamenya nĩ yaũ niĩ na ndindona mũtumia ũcio rĩngĩ, no ĩrarĩ na andũ atumia amwe, ũmwe areĩtaga Smile, nĩ ndagĩtarĩ na nĩ araragia wega mũno makĩria agatarĩria. In fact mũraragia maũndũ mega mũno, nĩ ndĩramũbuatagĩrĩra, no mũrakinya handũ mũranjia kũ attack ciana biũ biũ, ũkauga atĩ mwana ũcio ĩĩ nĩ akoretwo etachi, nĩ akoragwo etachi mũno, mwana ũcio nendete gũikara
Hapo.
Aya, akasema watoto wake venye wakikuwa wanaongea na huu mtoto wa watoto wa marehemu anatakaga kusikia venye wanaongea, na saa zingine kuna video zinakuwaga zimewekwa kwa mtandao na watoto wake wanaambia, "Oh, kuna video niliona imewekwa na ilikuwa inaongea kuhusu huu mtoto wa marehemu, ilikuwa inasema nini?"
Oh, no.
So unapata huu mtoto wa marehemu
We niĩ reke ndĩkĩmwĩre.
Sorry, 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 sorry.
Good morning.
zinasema.
Imeanza tena upya.
Oh, mwana angĩgĩa nyondo tene no nginya ũnyue mũndũ.
Endelea, ehe. Sorry, utaniambia kama nimerudisha nyuma au imeanza upya, nimegusa simu. Ehe.
Huu mtoto wa marehemu anaanza kuambia, anaanza kumuelezea 'cause unajua watoto wake waelewe Kiswahili ama Kikuyu, lakini kama imeongelewa na Kiswahili huu mtoto wa marehemu anaelewa, so anaanza kuwaelezea watoto venye hizo video zinasema ama venye walikuwa wamewekwa kwa mtandao, venye watu wanaongea. So akasema kwa ile nini alikuwa kulikuwa na mtu daktari ambaye alikuwa anaitwa, msichana anaitwa Smile, ambaye mmoja wao alikuwa daktari, alikuwa anaongea na alikuwa anaongea vizuri sana. I think alikuwa anaambia watu kuhusu watoto ama kuongelea watoto.
Favorite si favorite nurse. Nenda, nenda, nenda live nyingine tafadhali. Yeah, we don't need somebody like you here. Na nywele zako za kuazima. Kichwa kama matako ya Tash. Ah, na Tash ameingia naye. Pole Tash. Sasa umeingia vipi hapa? Si huyu amekuja kunichokoza huyu hapa. Umekuja umechelewa na nywele zako za kuazima na bado unakuja kutupangia maisha. Tuendelee jirani. Sasa nataka ni play uniambie kwamba labda nimerudisha nyuma au nisogeze mbele.
Njũĩ haha nĩ oĩ atĩ nĩ thiaga gym na ciana ciakwa, mwana wakwa akoragwo very active, nĩ tũkũthiĩ gym.
Nisogeze mbele
Ehe, songeza mbele kwa tushamaliza.
Yumĩrire mekwaragia mekũgweta Sky, magakũgweta makagweta so and so, nĩ atĩa marauga?
Hapo.
Sasa hapo ndo tuko tumefika, watoto wake wakimuuliza hizo video zinawekwa kwa mtandao, walikuwa wanataja Sky, wanataja nini, zinamaanisha nini?
Ah, twende na.
So huyo msichana anaweza kuelezea.
Okay.
Akorwo nĩ kuonete video ĩyo rĩ, which chances nĩ akũmĩonete tondũ nĩ makĩhingĩte cukuru na ena thimũ rĩ, akanjia kwerethera ciana ciakwa ũrĩa inyuĩ mũrauga. Na rĩu kĩrĩa live ĩyo ya hwaĩ nĩ mũrekire ũru mũno tondũ live ĩyo ĩraingĩrĩtwo ndinamenya nĩ yaũ niĩ na ndindona mũtumia ũcio rĩngĩ, no ĩrarĩ na andũ atumia amwe, ũmwe areĩtaga Smile, nĩ ndagĩtarĩ na nĩ araragia wega mũno makĩria agatarĩria. In fact mũraragia maũndũ mega mũno, nĩ ndĩramũbuatagĩrĩra, no mũrakinya handũ mũranjia kũ attack ciana biũ biũ, ũkauga atĩ mwana ũcio ĩĩ nĩ akoretwo etachi, nĩ akoragwo etachi mũno, mwana ũcio nendete gũikara gatagatĩ wa ciero cia arũme nĩguo igua akĩhutahutio nĩ kĩndũ nini hizo sasa mnaongelelea kwa social media ona angĩkorwo
Wa? Okay. Sasa alikuwa anasema hapo watoto wake wakiuliza anamwambiaga venye watu wanaongelea, na huo mtu ambaye alikuwa kwa huo Smile alikuwa anaongea vizuri sana, lakini ilifika kwa hiyo live watu wakaanza kuongea kuhusu huo msichana na kuanza kusema huyu msichana anapenda kukaa katikati ya, anakuwaga anapenda kushikashika tachi, anapenda kushikwa ama anapenda kushikashikana na pia anapenda kukaa katikati ya miguu za wanaume, ati sijui asikie nini ama yeah.
Oh no. Ah, ah, sio usichoke, ongeza chumvi tukusikize vizuri.
Haya mambo yana masikio jamani.
No, utafsiri namna alivyoongea, usikule maneno. Sasa wewe
Ya, anasema si ndivyo nimesema, anasema ati anapenda kukaa, huyu msichana anapenda kushikashika, ni tachi sana, na anapenda kukaa kwa miguu za wanaume.
Hayo ni maneno ambayo yanaongeleka ni wale wanawake alikaa kikao kaanza kumzungumzia msichana wa watu, mtoto mdogo.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio yale ambayo ametoka kwenye grupu kule. We, ya mambo kumbe ni mazito namna hii.
Nashindwa kuongea kwa sababu mimi ni mzazi.
Eh?
Nasema mimi ni mzazi pia, watu kuongea ndio nasikia unasikia nashindwa.
We.
Ciana mũretha rĩ, mũtingĩmetha na njĩra ta ĩyo. Mũtangĩingĩra ngurubu-inĩ ya WhatsApp group kana ũhũrĩre mũtumia na thimũ mũkĩaria mũkĩmenya ũrĩa ciana icio ĩ angĩkorwo nĩ mũrakĩmanjari mũno, mũkĩmenye nĩ atĩa gũkũ handũ ha gũka kũrehe maũndũ ta macio social media. Nao Betty ndarĩ ho arũĩrĩre ciana ciake, na niĩ nĩ njũĩ mwana wakwa wa kairĩtu ko ndiamũrũĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho, nĩ wĩra ndarutire mũnene mũno wa gũcokia kĩrĩa self esteem yake hau ĩkoragwo ĩkinyĩte. Betty ndarĩ ho nĩ ekũrũĩra atĩ nĩ ekũrũĩra ciana ciake, na mwana ona Betty akĩrũĩra ciana ciake akĩburwo atĩ anga sijui nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ages kana anything, na Betty agoka
Hapo.
So akasema wanawake wazima mnakaa chini mnaongelea vitu kama hizo, badala mngeenda kama kitu kama WhatsApp upigie mwanamke mwenzako ujue venye mnaweza kaa chini msaidia watoto. Mwongee kitu ya maana kusaidia watoto. Marehemu hayuko hapa kutetea watoto.
Maskini.
Hawa watoto hawana mtu mtetezi. Angalau yeye aliweza kupigania watoto wake. Amepigania watoto wake venye wamekuwa self esteem yao irudi, yako hapo kupigania watoto wake. Hawa watoto hawana Betty hayuko. Na Betty mwenyewe pia kwa social media watu walimtroll
Maskini.
Kwa mambo ya miaka yake.
Oh, really?
Hivyo ndo anasema pia alikuwa bullied kwa social media.
So okay. So yakiongeleka hivi Kanyari ndo anaweka miguu juu ana enjoy kwa sababu anajua hapa sasa kazi imefanyika. Okay, so now I know why hii video huyu mama ilimuumiza Kanyari. Tutaenda upande wa pili pia tusikilize.
Kana akarũĩra mwana wake. Thaa ici ndarĩ ho aũndũ ekũrũĩra mwana wake, but I'm there, niĩ nĩ ngũrũgama na ciana icio. Hĩndĩ ĩngĩ ngũcemania na live mũkĩaria ũtũrĩka wa ciana icio, ĩ mũkiugaga Dani nĩ ahetwo, nĩ ta ahetwo nginya ndawa cia kũrebia, nĩ tash nĩguo anga magĩka maũndũ mao mena Sky, Dani ndakaigue ndagathiĩ What are you talking about? Mnaongea nini sasa? Nini hizo mnaongelelea hapa social media pahali watoto watakuja wasikie? Sky nĩ moĩ ndarĩ ara digest, ona tiga kũ digest ũndũ ũcio ndũrĩ ũrasinki thĩinĩ wake atĩ mamu wao ndagoka rĩngĩ. Why? Mamu wao ona pasi nĩ gũkũmĩrire ngoma nyingĩ social media, na nĩ monaga nĩ mabuataga social media icio makona nĩ ngoma irĩkũ irathiĩ na mbere. Na mũtikauge mwana atunywo thimũ, tondũ mwana ũcio akoragwo na thimũ na nĩ
Akasema hawa watoto mama hayuko hapo kuwapigania. Na akasema tena akapita kwa live apate watu wanaongea ushenzi kama hizo kuhusu watoto, si kitu ambayo inafurahisha sana. Mpaka inafika pahali mnasema huyu mtoto mdogo kijana amepatiwa dawa za kumfanya apagawe, akili zake zisifanye, kwa hivyo aoni kenye inaendelea. Akasema huyu mtoto msichana mwenyewe hii mambo ya mamake bado hata haja digest bado.
Bado ni mdogo.
Bado ijamuingia kwa akili mamake amekufa.
Na hii live kama nilivyo nimeshakumbuka, waliofanya hii live ya kuzungumzia watoto silikuwa ni yule mwanamke na huyu Mbanya. Now I get it. Ehe.
Yes. Na akasema mpaka inafika pahali mnasema mtoto anyang'anywe simu. Mtoto ananyang'anywa simu vipi?
Ingĩte cukuru, na probably that's a way of one way of her gukorwo aki a process ya ku heal. Koguo ndakerwo ati ndakoye thimu, koguo thimu no nginya egũkorwo enayo, na no nginya na ndũngĩhingĩrĩria mwana kũingĩra social media, nĩ ekũingĩra no ona kana nginya nĩ ekũigua andũ angĩ makiuga mwana ũcio ndarĩ aramenya ũndũ ũcio ndũra.
Hapo.
Anasema mtoto shule imefungwa, mnasema anyang'anywe simu na hiyo simu ndio inamsaidia aweze kuheal. Kwa hivyo inamfanya mind yake inafanya anakuwa na kitu kingine ya kufanya kuliko kufikiria mamake. Mnasema asiingie social media. Mbona mnasema
Mkimnyang'anya simu kwa mpweke ya.
Yeah. Kwa sasa unajua kuna watu walikuwa wanasema, oh, bado ni mchanga, mbona anakubalishwa kuingia social media, mbona anakubalishwa kupost hizo vitu ambazo anapost, anyang'anywe simu, bado ni mchanga. So anauliza mbona mnasema hivyo?
Yaani mchanga ni Sky ambaye na over 1 million 23 ndo mchanga.
Yes.
Wivu na chuki na roho mbaya wa mama wa mitandao. Ehe.
Yeah. Sasa hapo hivyo ndo alikuwa anasema hivyo. Na shule zimefungwa, sasa angekaa afanye nini?
Basi hao walikuwa ni maadui ya mama yao kabla hajafa. Mi kwa upande wangu ndo ninavyoona. Huwezi ukamzungumzia mtoto namna hii ikiwa kama ulikuwa unampenda mama yake mzazi. Never. Ina maana
Hata mamake mzazi alikubalisha huyu mtoto kukaa kwenye social media kwa sababu mtoto ako na talent. Na mamake alikuwa anajaribu kugrow hiyo talent.
Wa.
So mamake mwenyewe angejua ni vibaya angemkataza. Mbona hakumkataza mtoto wake? Because now social media ina make pesa.
So long as mamake anaicontrol, alikuwa anaicontrol na mtoto bado anasoma, I don't see the problem about it.
Na huyo mtoto ni smart sana. Mimi naona ana akili nyingi. Huwezi kuwa kwanza huwezi guys, hawa ni maadui, walikuwa ni maadui tu, wameamua tu kuvamia marehemu hayupo tena, wavamie watoto wake. That's it. We.
Sink thĩinĩ wake atĩ mamu wao nĩ mandagoka rĩngĩ ever ever ever. Na inyuĩ nĩ inyuĩ acio nĩ mwanjia kũingĩra social media. Mwana ũcio rĩ, nĩkĩ mũrabuild thĩinĩ wake? Mũgĩtuaga nĩ gũsave mũrasave mwana ũcio, nĩ ta kũmũruta kĩrĩa kwa kĩ kwa ndogo kana kwa mathugumo mũkamũtwara kwa mai, because what you are building ni kitu itakuja kudamage huyu mtoto vibaya sana, na probably hata ishaanza because huyo mtoto anaona ni vitu zingapi gani hizo mnaongea ati guikara gatagati ena miniskirt. Baba wathiĩte kumuona cukuru na cukuru ũguo nĩguo mathiaga PE na arimũ kuga ciana icio ithiĩ PE ũguo, na tokorwo mwarimũ wao wa PE no mũndũrũme. Nyinyi ndio mnakuanga na mentality ya sexually all the time, tondu ni mũĩ mũrĩ aganu mũgeciria ciana.
Twende nalo.
Anasema huu mtoto, hizi mambo mnaongea kwa social media, mnajua vizuri sana mamake hatawahi rudi tena.
Kweli.
Na huu mtoto hatawahi heal kulingana na hizi mambo mnaongea. Ni kama mnamtoa kwa mkojo mnampeleka kwa mavi.
Maskini.
Kwa hivyo akili yake mnaifanya inakuwa vibaya sana. Anauza ni nini mnataka kuhusu mtoto? Kwanza hizo maneno mnaongea ambazo ati anapenda kushikwashikwa, anapenda kukaa kwa wanaume, ati ameenda shule amevaa shorts. Mamake mzazi wake alienda kumwangalia, babake alienda kumwona shule akivaa, na hivyo ndo anavaa shule. Hata mwalimu wake wa pia anaweza kuwa ni mwanaume. Kwa hivyo kumaanisha akili zetu ama akili zao watu ambao walikuwa wanaongea ndo wako na hiyo sexuality, wako na akili ambayo ni mbaya.
Maskini.
Akili yao ndio iko na hizo mambo za sexuality, si ati kila mtu ako nazo.
Ni hawa wawili waliofungwa hiyo. Na huyu Sharon anaongelea vitu gani? Ni mbloku au abaki tu hapo, labda ako na sisi kwenye mstari mmoja? Maana ameandika did you Mavi, sasa sijaelewa Mavi ni nani, did you where, sielewi. Mtuambie kama yuko na sisi au ni fyetu, tumpeleke Shakahola haraka sana. Sitaki kupoteza muda. Ako na sisi, oh, hapo sawa.
It's true, they are primitive. Yeah, it's true they are primitive.
Okay.
Nacio no ihana, but that's not the case now. Mwana ũcio ndarĩ arasink. Twainũka mũciĩ tũgĩthiĩ ngĩtwara rani na Kaira na ũrĩa na Mso, tondũ nĩ makĩrĩ ũrata mũno. Sky nĩ akenire mũno makĩria, na nginya ũrona twacoka na gũkũ, by the way, tondũ na nĩ mũrakĩragwo nĩ marenda gũka international trip. Sky na Dani nĩ marokaga gwakwa, nĩ marokaga gwakwa Christmas na marokaga tũhurũke nao macoke mainũke. But however gũkĩrĩ na wĩtigĩri mũnene mũno ĩ kwahota gwĩtuĩka Tash nĩ ekũiya mwana, Tash ahota gũthiĩ na ciana na maũndũ maragĩtuĩka nĩ marema, matingĩhota gũka. Kĩoguo rĩ, Sky ndarĩ arahil maũndũ maya mwanjia kũmũigĩrĩra, kũmũmbĩrĩra mũgĩtuaga ĩ nĩ gũ safeguard mwana. That is not a safeguarding at all. Ni kuharibu, mnaharibu huyo mtoto. Mind yake mnaifanya sasa aanze kufikiria kama mtu mzima, na yeye si mtu mzima, yeye ni mtoto na mamake hayuko ndena mother kana woman figure ekumwira ehe, this is how you need to overcome ABCD. Na Sky by the anakuanga very introvert. Sky or atakũĩ ona ndangĩaria na ona akũĩ we nĩwe kuma na ndeto iria mũkwaria. Sky ndaragia. So ni vitu zipi hizo mna
Anasema hao watoto wamekaa nao na venye alikuwa Kenya amekuwa akitembea nao na wanaenda kumtembelea. Na watoto wamekuwa very happy na wakikuwa wakiinteract na watoto wake wako very happy. Na hao watoto walikuwa waende Europe venye walikuwa wanasema, na walikuwa waende kwake wakaishi na yeye wa celebrate Christmas.
Kumbe ni ukweli.
Yes. Waende kwake wakae wa celebrate Christmas, angalau hao watoto waweze kusahau hii maneno.
Hapo hapo.
Lakini pali imefika wamesema wanaogopa ati watoto wasiende kwake, kwamba huu baba mlezi ataiba watoto.
Unaona sasa?
Sasa ndo inasemekana watoto wataenda kwake.
Ndio yale ambayo nimesema kwenye ile group ile mipango ambayo inavyosema. So na maana sasa hapa ndo tunakuja kujua ukweli wa mambo namna yanavyoenda. Okay, so wanakataa watoto wasafiri kwa sababu wanajua Tasha atawachukulia kule.
Yes.
Okay.
Mnamweka kwa mind yake na amenyamaza. Now ndikwenda video ĩraihe mũno na already nĩ ikinyirie hakuhĩ ndagĩka 10. Niĩ ũrĩa ngugaga nĩ atĩ ndakorana na live ĩngĩ Mũrataki ciana mũkĩaragia maũndũ mau motũrĩka mũkĩhuzishana na ciana. Mimi nitarekodi hiyo and I'm also going to sue you guys. I am going to sue you guys.
Ala.
Hiyo tu. Mau mangĩ mũrenda kũmenya rĩ, etererai mathiĩ igoti-inĩ. Social media ndĩkoragwo na igoti. Good morning, good morning.
Haya, imeisha. Hebu
Akasema hataki kuongea sana, muda inakimbia, nataki hiyo video ipitishe dakika zile ambayo inafaa iwe. Akasema tena akapata video palipopote live watu wanaongea kuhusu watoto, hata record na wapeleke kotini,
Ala.
aende awashtaki.
Haya mambo ni
Na akasema social media haina kotini, haina koti ati pale mtakaa chini msuluhishe.
Na hapo pa introvert pa mtoto mbona hujanieleza?
Alikuwa anasema mtoto wake Sky, sorry sikutaka kutaja jina mtoto wa marehemu msichana mkubwa anakuwaga introvert na huwa haongei, ni mpole kabisa. Na hata akiongea wewe ndio utatoka na maneno, si yeye.
Ala.
Na lazima umuongeleshe ndio yeye aongee.
Nimekuelewa.
Kwa hivyo mtoto si kimbelembele na hana kiherehere kulingana na venye watu wanasema kwa social media.
Hana kiherehere. The way watu wanavyofikiria si ndivyo alivyo.
Si vile alivyo, kwa sababu hawa hamjui, yeye ndo anamjua, ameishi na yeye.
Na haya majibu sasa yalivyo, haya majibu mengine yanajibiwa nani? Nieleze sasa.
Ngui ĩno mbwa wewe rĩu enda gwĩta ngui rĩu ogoka ũhana ũkarung'o we nginya kamũtwe kau kahana ũkarung'o kau gaku we ũgakuga mũndũrũme kĩwete. Ona ũkĩandĩka hau reke tarĩ kĩonje kĩrandĩka na wĩtuaga pastor kĩũgũ gĩkĩ mũndũ wĩna kĩongo kĩhana kĩongoro no gathiĩ hau kwandĩka nyenyenyenye cia Wanjirũ andũ ũtarĩ hakiri we.
Hapo hapo. Ehe.
Huyo ni mchungaji anatukanwa.
Mchungaji gani tena? Haki wa mtandao na maneno. Yaani pasta anabatizwa na matusi namna hii. Ehe. Kisa na mkasa ni nani sasa? Tueleze.
Kisa na mkasa, anaambiwa hizo maneno ambazo anaongea, kuna pahali aliongea akatukana huyu mwenye anaongea, huwa anaitwa Shiro wa Auckland.
Sawa, anatukana Kanyari sasa.
Mchungaji alikuna pahali aliandika kumuhusu
Mchungaji mfunguka jirani, tuko duniani. Mchungaji gani? Pastor Kanyari, si ndio?
Kanyari, eh.
Sasa Shiro
Siko si mchungaji ni mmoja ambaye tunamuongelea ama tuseme baba mwenye kuzuru.
Pastor. Huyo huyo. Tumwite tu jina.
Eh.
Sasa yeye ndo kibao kinamgeukia. Hebu ngoja nirudie mwanzo.
Yeye ndo kibao kina-
Lazima ni patamu.
Ngui ĩno mbwa wewe rĩu enda gwĩta ngui rĩu ogoka ũhana ũkarung'o we nginya kamũtwe kau kahana ũkarung'o kau gaku we ũgakuga mũndũrũme kĩwete. Ona ũkĩandĩka hau reke tarĩ kĩonje kĩrandĩka na wĩtuaga pastor kĩũgũ gĩkĩ mũndũ wĩna kĩongo kĩhana kĩongoro.
Hapo. Ehe.
Ameambiwa anaandika hapo ye ni umbwa na ye ni hiyo kichwa yake ni fupi kama ye mwenyewe.
Twende nalo, ongeza sukari.
Na anaandika hapo hivyo, akiandika anamtusi kwa nini? Hizo zingine ni matusi tu, matusi zingine mbaya mbaya.
Elewesha, nataka kujua kila kitu. Humu mondo kuna maneno humo ndani kwa tutapata reason. Ehe.
Sasa hizo ni matusi, hizo zote ni matusi alikuwa anamtukana.
Mbona kwenye nani?
Kuhusu watu wa
Mbona kwenye tarimbo hujasema?
Si ndio hizo nimekuambia hizo, hiyo kitu yake. Sasa unaona watu wameandika hapo, watu wanaandika toothpick, watu wanaandika mimi sijui kusema matusi, yes.
Ah, utayasoma. Wewe kazi yako ni wewe uyasoma, wewe una tafsiri. Wewe ni interpreter. Haya.
No gathiĩ hau kwandĩka nyenyenyenye cia Wanjirũ andũ ũtarĩ hakiri we.
Umeenda hapo ukaandika zako.
Andũ gethe gũkura gũciarĩ.
Eh?
Amemwambia unaenda hapo unaandika mambo zangu, kwani wewe hauna akili na una hata akili kabisa.
Ala. Yaani bwana mchungaji unacharazwa namna hii, tuendelee. Ehe.
We mũrie kana ahana arĩ mũkĩgu tawe.
Hebu tulia.
Kamũtwe gake kahana o tena.
So tulia tuende, mbona nipeleka haraka?
Haya.
Okay, sema hapo. Ehe.
Ah, ah, endelea tu.
Sasa unanistopisha hata sijasikia kinachoendelea.
Karung'o ena kamũtwe kahana ũguo kahara gatarĩ nginya njuĩrĩ cũkũra ũcio no kanjia kuga atĩrĩ ũrorage ũkinya Amerika rĩ ũthitange ndũroke Akĩigua thoguo atĩ ũgũthiĩ ũteng'erete ũhingũrĩrwo ũhingũrĩre mũndũ mashtaka. Andũ ũngĩconoka.
Egisogeneke. Ehe.
Anaambia una adabu na hiyo kitu yako hapo hata mpaka imemea nywele. Ati unasema utakuja Amerika unishtaki. Kwani Amerika ni kwa babako? Kuna venye unaweza gonga mlango tu ukuje ushtaki, ufungulie mtu mashtaka.
Hapo, ehe. Kanyaga bado unarukaruka vitu.
Si ndio amemwambia hiyo kichwa yake ni ndogo, haina akili, haina hata nywele. Kogo kogo ni kichwa, kakichwa kadogo ambako hakana akili.
Na hapo kwenye egisogoneke.
Kogo kumaanisha yeye ambaye afikiri.
Amemwambia una akili wewe, mboro ndogo bila nywele, chokora mkubwa, takataka sogoneke.
Yes.
Eh?
Eh, hizo zote matusi hizo zote akimwambia ati atakuja Amerika kuja amshtaki amfungulie mashtaka. Akamuuliza kwani huko ni kwa babake ambao anaweza kuja tu afikiria anaweza kuja tu afungulie mtu mashtaka.
So watu wengine wanasema haongelei Kanyari. Ni nani? Wewe umesema ni Kanyari. Mbona wewe unasema sio Kanyari?
Ukisikia akianza amemwongelea ni yeye.
Amemwongelea before, mwanzoni kabisa amemwongelea.
Yes.
Wewe msinitoe kwenye mstari. Mwanzoni alimtaja jina, tunaenda naye hivyo hivyo. Awe ni yeye sio yeye, tunaenda nalo hivyo hivyo. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Ehe.
Pepo nyeusi.
Pepo tena.
Mũndũ hana tena akĩrĩa. Acio no ngĩmũrora mũno rĩ, no ti kamũndũ kamwe na ti karaihu kaigana nyeyo ũmotho. Kamũndũ kahana tu ga takataka nĩ kaũndũ kahana ũguo gakuhĩ gatungu kahana kagui.
Mbona kama amegeuka kama anamwongelea sasa Shiru? Huyu Shiru
Yeah. Akusema sema huu mtu si mtu mrefu, ni mtu mfupi sana.
Eh.
Mtu kanono, kafupi kanono round. Kanakaa kaumbwa.
Na hapa nye ya munyo ya mudho. Eh?
Wapi umesema ni Amodho?
Hujasikia maana yake nye yo mudho.
Ah ah,
Eh.
hiyo si Kikuyu.
Mimi ndo nimesoma vibaya au? Haona tusinjugu karanga. Eti makende ya left yamekatika. Ah, unajua wewe translator wewe pia na utafukuzwa kazi, mambo huyawezi. Ah.
Huyu ana matusi mingi sana. Wacha mtu anaweza ongea matusi hapana.
Kana kĩongoro.
Eh, nani atanitafsiria hivi vitu vizuri? Nataka kujua hii kama nani atanieleza vizuri kunavyoenda majirani.
Yuko na matusi mingi.
Huyu sasa kazi imemshinda.
Si kazi imenishinda, ni matusi yako nazo nyingi huyo.
Sasa, wewe hujatukana, ametukana yeye. Sasa nipe original copy. Nimesikia, sorry, nimesikia hapo nyea mudho.
Hebu rudia hapo, hebu rudia.
Sasa huyu Habiana uko nani uko private. So
Hebu pandisha huo Rita.
Rita yupi?
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Rita ama Rita.
Aandike tena nione. Ni Carole, mbona eti Magda na pandisha Magda. Magda kwani yuko hapa? Eh, nimesikia neno nyea mudho
Nye ni nini? Ni balls.
au zubila.
Modho, modho ni left.
Ka
Sasa itabidi nipatie box. Wewe unaelewa?
majirani
Unaelewa?
Gikuyu.
Oh, eh. No, no hote kumwariria wega tondu
Eh,
Ndi Mũkĩambu.
namenya ũcio ararumana mũno.
mkia mudu wa nyumba.
No ũrarumana mimi.
Nĩ Shiro wa Auckland ararumana.
Rumana tena.
Ana arauga atia?
Tareke nani Boscan agũgũkĩrĩra ũguo.
Sasa wewe unakuja kumtishia tena amani. Mimi kazi zimekushinda.
Ananiuliza sorry Boscan, ananiuliza nani wanatukanana, ndo naambia ni huo Shiro wa Auckland.
Eh.
Anauliza anasema nini, namwambia wacha umwekee akutafsirie.
Sasa we sasa kazi
Naye majirani tulia.
imeisha. Nilifikiri anakutafsiri na kutakavyoenda, hapana.
Hapana, ni yeye sasa atakutafsiria kwa sababu nimemwambia ni matusi mi ambayo siwezi.
Yeye ataweza huyo.
Ta mahana atia kamatusi mau mahana atia ta njĩra Boscan mahana atia inakaa jize matusi Boscan. Majirani unakaa sema.
Aya, nataka hii box ya mimi, thank you. Ili nikae vizuri. Ah, twende nalo.
Kasia. Kamundu kahana tu ga takataka nĩ kaũndũ kahana ũguo gakuhĩ gatungu kahana kagui kamũtwe kahana kĩongoro. Kasia. No kandĩkĩte message cia kũndica gũtica we ũkwenda andũ maigue meke atĩa ũngĩkirire nacio wacire gĩci Facebook itikũnginyĩra ngĩrirwo na mako ma.
Majirani ati kichwa inakaa kiongoro. Unajua kiongoro ni nini?
Twende nalo, nitajua mbele ya safari. Ehe.
Ile kitu ati anasema angenyamaza na hizo story, ati kichwa inakaa, unajua venye wewe unatusiana kichwa inakaa nini, na yeye huyu anatusiana kichwa inakaa kiongoro, inakaa ile ufuniko ya mtungi ya mama wa zamani wa Kikuyu, ile ya ile mandizi ya mandizi, unaona ile kitu ya mandizi inameanga hapa katikati ya mandizi, hii kitu inafunikanga mtungi.
We twende na hilo, nitajua mbele ya safari. We twende nalo. Ehe, akasema
Haya, twende nalo, endelea Bosskhan.
yani umetafsiri vitu vidogo tu hivi na ameongea vitu vingi.
Ai, kwani Kikuyu na tafsiri wangu wa vitu vikubwa na amesema tu vitu vidogo za Kikuyu.
Na hapo kwa mkorombero mbona hujasema?
Haya, hebu rudia, ati hakuna ati.
Yani huyu.
Haya, twende nalo.
Nginyirie kũĩ wega. Gakuneana kĩrĩu ũyũ nĩ kũndica. Jaribu.
Nani anaambia atampeana?
Rĩu arĩ M tamwĩrai agerie atĩ nĩ kũndica.
Atampeana kiviu sasa, ajaribu.
Jamani, tunakata recording. Shuka, utaniumiza akili wewe. Ndana naambiwa umekuja kutafsiri kitu gani hapa unaniumiza akili? Kwenye recording unatulia kidogo tunaenda nalo. Nani anaambiwa tena? Kwa hiyo umekuja kwa matanga unalia na hujua aliyekufa ni nani? Ukienda kwa matanga ya wenyewe make sure umeweka deposit ya machozi ukijua aliyekufa ni nani. Sasa kwenye tunaenda nalo hapa una eti nani anaongelewa? Mambo ni mazito. Translator na kiherehere. Hata haelewi, fuatilia vizuri ujue kunavyoenda. Recording inacheza na huku unaongea. Tutajuaje sasa? Kwaherini. At least hata ule wa kwanza alikuwa anakunya ana nani anachanganya changanya mambo lakini alikuwa vizuri. Huyu wa mwisho ni kama amekunywa glasi ya nani ya waini kidogo. Kuna kitu hakiko sawa jirani. Magda yuko hapa na Karolemu ambayo mnazungumzia hayuko hapa. We Mariposa, tulishamaliza ishu ya Kanyari. Kama umeingia sasa hivi umechelewa. Tuna focus na vitu vingine. Thank you, very important. Ishu ya Kanyari tulishaizungumzia, tumeshajua ukweli uko wapi, na sasa hivi hao wametuthibitishia ukweli kwa matusi yao. Kwanza huyu inaonekana huyu anajua mambo mengi zaidi yani, na huyu Shiru pia amezungumza, tumeshajua ukweli wa mambo ambayo yanaendelea. Yeah. Hii haijaisha, ndo kwanza ilikuwa patamu kweli yani. Hapo kwenye makende ya left yalivyopasuka. Mbona sija kuelewa? Muda si mrefu, nitatoka muda si mrefu. Umbest BK, I think tuko Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Mimi nikishaongea kitu nisipokuelewa na kumute. Na kumute live mpaka itakapoisha. Kielele kimekuponza jirani, sio mimi. Ngoja nimsikilize huyu very demure, labda anajua kitu. Kielele ukiandika kitu ambacho hakieleweki. Very demure.
Yes, majirani.
Unaelewa?
Twende nalo.
Hapo sasa.
Nikuambie nye yo modho what it means.
Ngenia gũgũthitanga arĩ nginya embassy nĩwe watongoretie gĩkosi kĩrĩa gĩathiaga embassy. Nĩambĩte kũinũka ndikane nĩkĩ gwathiĩte na mbere gwatuĩkaga nĩ kũinũkio ndiũĩ kana ti kũinũkio athiĩte anga kũinũka henetio na mũirĩtu nĩaroka mahikanĩrie Kenya oke aheo maratathi kũrarema rĩu.
Utaki kumute.
So anasema kuna mtu alikuwa anamtishia kumtishia ati watamdeport kutoka huko kwenye huyo mama anaishi, na mpaka wakaenda embassy, na mwenye alikuwa ameenda kumtishia ati atamshtaki alikuwa amedanganywa na mama mwingine ataenda kuolewa huko majuu.
Kuolewa tena sasa hapo ni maana si Kanyari sasa ndo alimzungumzia. Kanyari ndo alizungumzia hayo mambo. So it means hapa anapiga kote kote.
E, inaonekana, lakini huyo mama anawaambia waache kumtishia tishia, yeye hatishiwi na watu wafupi wako na kipara na kama na wanatoshana kama kende ka left.
Sasa sio Kanyari tena huyo hapo. Hata
Huyo hata mi nimekataa, twende nalo.
sio Atakuwa njugu karanga huyo. Atakuwa ni nani sasa huyo? Huyo ni nani huyo? Majirani mnaandiki huyo ni nani anakanyagwa namna hiyo hapo? Anaitwa eti Mlongo huyu no. Huyu ni muongo. Huyu ni Ngugi. Ah ah. Makende left. Ngugi wa Karanja. Oh, Ngugi ndo nakanyagwa hapo. Huu translator ako sawa?
Twende nalo.
Haya.
Koretwo na njĩra ĩngĩ nĩ mwarĩ wa nyina. Rĩu ndagĩũkĩte rĩu na mĩakio ĩyo mĩaki ĩrĩa ahenetie nao andũ Kenya mathiĩ embassy rĩ, rĩu nĩ arokire nayo ya kuga nĩ egũthitanga. Nĩkĩ wetereire ndũroke? Twethe wakiri ona thaa ici mwandĩke.
Ehe.
Ati alikuwa ameenda na mioto kwa embassy akiambia watu waende kwa embassy waende wamshtaki. So anafiki anawauliza, hiyo mioto mlikuwa mmekuja nayo mnangoja nini? Si mwende mnishtaki.
Kanyaga.
Yaani anaonyesha yeye haogopi kabisa, anaambia mlikuja na mioto sana, mkakuja kwangu na mioto, ukaenda ukachochesha watu mwende embassy mkanishtaki. Kawambia nyinyi endeni, alafu sijui mnangoja nini.
Good.
Yes.
Anawapepeta sasa.
Vile inafaa.
Hapo sasa.
Na ndũngĩconoka saitani.
Ehe.
Hata huwezi ona aibu, shetani.
Egisonoka ni aibu.
Ndũngĩconoka, yes, hata huoni aibu.
Shetani. Okay.
Saitan.
Tarĩ mũndũ mũbire itina nĩ ngoma. Cio maya makomaga na ngoma ũtukũ ũngĩtuĩria na mũka wa majini.
Pause.
Ehe.
Anamwambia ni kama analalagwa na shetani na anamwambia ni kama amekulwa mkudu na shetani.
Huyo pa
In short anamwambia ni kama yeye ni mkudu firibi.
Auzu billahi minashaitani. Huyu ni bwana mchungaji anapepetwa. Aya.
Na anaambiwa anapepetwa hiyo mkundu na masaitani.
Ah, it's too much information.
Ngũgwĩta mũtũ ũyũ ĩte mũno nyanyoria. Yanjia gũthiĩ na mbere na kwenda kũnyenderia. Enderia ũguoya we. Tarĩ woko ũrĩ ũcio guoya ũranyenjera nĩguo ũkũingĩra. Na ũru ũcio ũranjethera ũkũkuona maita ngiri na ngiri maita igana kwa igana. Ũcio ũcio ũru ũrenda kwanjĩrĩria. Tene woko ndisa tene.
Ehe.
Sasa anamwambia yeye anajaribu kumtishia nini, na anamwambia hayo mabaya yenye anamtafutia yeye ndiye atapata hayo mabaya. Kamwambia yeye hatishiwi tishiwi hivi, yeye anajaribu kumtishia tishia.
Hapo sasa. Hauongezi chumvi?
Ah, si umesikia vile amecheka? Ukisikia hikio kicheko cha mwanamke
Uongeze. Sasa wewe ndo uongeze.
Na kuambia, amemwambia ataenda na makende ikiwa nje, mimi sitishiwi.
Hapo sasa. Na wewe pia unatakiwa uongeze ya kwako.
Haya kabisa, twende nalo.
Mwĩna mbeca anga mwĩna mbia. Ĩni tũgĩthiĩ rĩu thiĩ mũthitange na mũcangithie muongerere to mũrĩ tũragio nĩ mĩcango na ma organization ma foundation ma ũkora. Ma foundation mothe na ningwetha tũgwetha andũ gũkũ na Ciro ina Auckland machunguzwo mo.
Ehe.
Ehe, amesema walikuwa wanampeleka kotini na pesa za mchango. Anawaambia nyinyi mnafanya michango na nyinyi ni wakora. Akasema watashikana na watawaangamiza na hiyo michango yao, wataenda na wawachuguze kama vile michango ingine huku ilikuwa 333 ama ilikuwa 999 tulikuwa tunapiga huko. Ehe, akasema watafanya hiyo kitu, watamaliza hizo mboka za michango.
Natoka na I have only 5 minutes.
Amesema hizo pesa wanatafuta za kumpeleka kwa makotini wanafanya ni foundation na ni foundation za ukora ukora. Ni mboka, sio foundation.
Hapo anazungumza sio Kanyari kweli hapo 310?
Hata sielewi.
Sio kwamba
Kwa sababu ile translation ya kwanza akianza hapo ndio tuliona sio Kanyari, sababu alikuwa anasema hako kamutu ni kafupi sana, kana kipara, kichwa haina nywele. Sasa hapo tukaona tukiangalia pande zote mbili, sasa hatuelewi ni nani.
Okay.
Yes.
Mothe ma Kenya mbeca iria mekaga tũrie kwa KRA, kwa IRS ya gũkũ kana itaxagwo. Ona no wega ũhingũre organize, ũhingũre kĩũndũ gĩa gũtũma Kenyans manjie kũchunguzwo. Nĩ hĩndĩ Trump arachunguza andũ arĩa mena green card cia kũgũra. No wĩke wega wambĩrĩrie kĩũndũ kĩu. We nĩ ũroneka wĩna bata mũno wa thitango rĩ, ambĩrĩria yaku tondũ nĩ ũragũrĩte marũa Florida. Yes.
Kidogo. Mwenye anaongelelea, kuna mtu alikuwa amenunua barua Florida na anamwambia hizo foundation za ukora wanafanya, akichezea huyo mama, akiendelea kumtishia, hata yeye ataenda kwa KRA Kenya. Kwa KRA ni kule The place where we get our taxes in Kenya.
Najua.
Akasema pia yeye atawapeleka huko ndio pia wao waelezee KRA hizo michango yenye wanachangisha kama wanapelekanga tax huko.
Oh.
Akasema hata Trump ameanza kuchunguza watu wenye wananunua ninio green cards.
Sasa
Ehe.
hapa kuna udaku. Mnakumbuka ile foundation ya kuangalia watoto mayatima ambao ni Kawira na Kanyari? Nikamwambiaga pesa zinatoka kama juu zinaingia kwa Kanyari, Kawira anapata kati yake ambayo ni kulipa renti ya nyumba na vitu vingine vidogo vidogo. Sasa ina maana mapasta wengi wanatumia hiyo njia. Sasa tumepata vizuri namna kunavyoenda. Now I get it. Nimepata vizuri mchezo wa ndani. Ehe. Ah. Ongea.
Andũ angĩ makirĩte makona atĩ kĩrĩa mangĩka no kũngiria, kĩrĩa tũngĩka no gwetha ũrĩa tũkũmwagagia. Niĩ nĩngũmũthitanga, ndaugire nĩngũmũthitanga, nĩ ndakinya nĩngũmũthitanga, nĩguo kwandĩkĩte. Ndũngĩconoka gathuti gaka.
Eh?
Ndũngĩconoka konje gaka ka mũndũrũme.
Ah.
Mbwa we, mũtinyitane na haters ici ingĩ ciothe ci gũkũ, kwĩna nyingĩ mũno.
Pause, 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 pause.
Ehe.
Hey, ameitwa kiwete ya mwanaume.
Ehe. Kiwete tena?
Imagine.
Ni kiwete kitandani na makende nusu, kwa sababu hata marehemu aliachana. Nyie hamwelewi kodi zinavyoenda hapa. Hata marehemu alimwacha kwa sababu alikuwa hajiwezi kitandani. Sasa mpaka unaitwa kiwete, ina maana hujiwezi. Anyway, twende nalo. Ehe.
Sasa kulikuwa na mipangilio ni kama ataenda na huko US. Alikuwa anasema sasa yeye akifika huko ndio atamshtaki. Sasa hapo ndio anaitwa shetani na anaitwa kiwete. Anaambiwa aendelee na hiyo mambo anafanya, watapimana nguvu. Yes.
Maana egisoganeke maana yake ni nini?
Hiyo ni ya Kikisii, ya Kikuyu. Egesagane, egesagane.
Maana yake?
Maana yake mtu nikielezewa mwenye Mkisii kwa hapo chini aniambie kama nimekosea. Kulikuwa na hii mambo ya kutahirisha wasichana. Kung'oa ignition ya wasichana. Sasa kitambo kama msichana Mkisii hajatolewa hiyo
Ni kihi.
But hiyo ni ya msichana sasa Mkisii egesagane.
Uko sawa. Mwanamke ambaye Oh, na nimeelewa.
Ehe.
Hey, mingi. Ehe.
Mũhuko ta gũkaranga mũnyitane na ngui icio ingĩ iratematema na ovyo ovyo, mũtukane mũmbetwo mũhano ndore, mũnyitane ndore ici inyuothe mũthitĩte sura, ona mwĩna mbia mwana ta mũtarĩ no mũthitĩte nĩ ũiru.
Wewe
Ũiru nginya sura nĩ
Ehe.
Wameambiwa wanakaa Munyambo, ile Munyambo karibu Muharo.
Ehe, twende nalo.
Na wameambiwa ni weusi ti, ati wako na pesa na bado wameparara, hata wakai hizo pesa.
Ehe.
Nakwambia wameambiwa washikane wao wote, Wanyambizi, wa Mnyambuliko, wa Mamavi, washikane wote wajaribu kumfanyia kitu.
Patamu hapo.
Na wimbo etunyegerera twĩo magĩatha tiga nĩ filter cia show imwĩkĩraga mũkoneka ta mũrĩ athaka mũkĩhana ngui nĩ wĩru.
Ayayayayayayaya, wameambiwa wanakaa mutina. You know mutina, mutina ni umbwa ile imeparara.
Yaani mbwa ile mbwa
Imeparara mpaka iko na kupe. Unajua ile umbwa inakaa haijashiba, ikitembea hivi ni kama inastaga staga.
Nishaijua. Ehe.
Wameambiwa wameparara hivyo na wakaambiwa waheshimu fyuta. Kama si fyuta wanakaa, unajua kuku imetolewa manyoya, ati wanakaa hivyo tugozi toni tubaya tubaya.
Napenda michara.
Hebu endelea. Wameitwa tuumbwa, Umbwa tumeparara.
Mbwa koko.
Hata Bosco afadhali. Kuna ingine inaitwa mutina. Hiyo ako ni kabaya. Kakibweka kana faint.
Njaa imekaua.
Ah, njaa na kupe.
Okay. Hapo sasa.
Kasia takataka andũ ti makorwo magĩthumbũka mũno nĩ niĩ no nĩ menyaga nĩ ndamũitĩire mũtu rĩrĩa ndokire kwanjia show ĩno ya andũ me wĩra. Nĩ andũ aingĩ mũno mathĩnĩte na mapasta na matirahũthĩrwo tiga cia me Kenya gũtirĩ mũndũ wa kũgũra.
Ayayayayayaya.
Ehe.
Ah, amesema wamemtafuta sana na wamemkasirikia sana kwa sababu ni kama unajua ile ya mwaga boga ni mwage ugali.
Twende nalo. Kufa makanga kufa dereva.
Hey.
Ehe.
Na kwambia nikanyange magoti nikanyange makende. Ni kama aliwamwagia unga na hizo mboka zilikuwa zao, yeye ndiye alikuja akawaweka paruanja.
Akaharibu.
Ile time alianza hiyo show yake anakuaga nayo, aliwaanika peupe pepepe.
Good.
Twende nalo. Ehe.
Yaani huyu ndo aliharibu mboka, which is good then.
Alisema watu wako mboka, yeye ndiye alikuja akaanza kuanika. Unajua kuna ile kuanikwa na pegs na kuna ile unatandazwa mahali ndio ukauke complete.
Kiujumla aliwaanika bila chupi, kinembe ikiwa nje au matali na makende
Nakwambia na uto tu makende twao tu, si umesikia amewaambia wako na makende moja ya tu ya left. Imagine mtu akipita umeanikwa uko na kende ya left peke yake.
Alionaje na yeye?
Tuendelee bustani.
Okay.
Huu mama ni fire.
Iywo no nginya twĩre andũ mamũtũra mũtũiyĩte mũtikũiya rĩngĩ. Amerika twahothaga ta andũ akĩgu mbeca ciothe ndĩrateire ndateire ũndũ wa show ĩyo o tona mũtumia ũrarĩra tũgetĩkia tũkahũra thimũ tũkaheana ngui ĩno mbwa wewe.
Ayo yo.
Na ndio imeisha.
Ameitwa umbwa zingine kadhaa. Huyo najua mahali yuko anabweka. Huwezi itwa hizo umbwa zote na usibweke BK.
Kwa atakuwa anabweka huko Kanyari na wenzake wote na Kihiki.
Ah, hao wote wanabweka, ukiwaita jina wanasema wu wu, kwa sababu wanasema waliibia watu wengi wa Amerika pesa, na huyu mama mwenyewe anasema haezi hata hesabu zile pesa zote alitoa kwa hiyo michango yao. Ati kwa sababu walikuwa wanaona mama akiitwa hapo akilia akilia akilia, wanatuma kapesa. Oh, sijui nyanya yangu amemeza wheelbarrow, wanatuma kapesa. Oh, babu yangu saa hii amezaa ng'ombe yake imezaa mutu, wanatoa kapesa. Sasa amesema waendelee tu, watapatana, wamenyane, wajuane nani ako na nguvu.
Kiujumla vita ndo kwanza imeanza tu tujiandae.
Amesema watagaragazana.
Ko liwalo na liwe.
Ako ready. Fire si fire.
Wow, I love it.
Twende nalo.
So, kumbe unaweza, unajua kuna ni vizuri. Sasa hii
Boska, niliomba hii kitu hata mujuru siombangi hivyo vile nilikwambia kwanza pale mwanzo pale hapo aliitana tumatusi tumatusi mpaka akaita mtu unajua ile kitu ya mwisho yenye inakuanga kwa ndizi sijui inaitagwa aje kiogoro. Aliita mtu ile kama ua ya papo ya ndizi. Imagine ukiambiwa unakaa hako ka kitu Boska. Alafu kumaliziwa uitwe ubwa koko.
Na unabweka bila mpango.
Ati na uko na kama kende kamoja ka left.
We, haya mambo ni mazito. Anyway, tarehe 22 ni kesho kutwa. Majirani Tutachagua watu watano. Taarifa ambayo ninayo hapa mezani. Kuna mfadhili wetu hapa, sijui kama atakubali nimtaje au nimwache. Atasapoti wamama wajane watano kuwapatia Krismasi, kwa sababu hakuna mama ambaye anapenda kufiliwa na mume wake. Na usiniambie mimi niko hapa, ukiandika na kubloku ambao utaandika eti na mimi sipendi mtu wa kuomba, napenda mtu achaguliwe. Hakuna mama ambaye anapenda kufiliwa na mume wake abaki na watoto peke yake yani. So kiujumla, msamaria mwema huyo ambaye yuko hapa alisema kwamba atasaidia wanawake watano, na katika hao wanawake Safina, ngoja nitakublock sasa hivi Safina. Yeah, nitakublock. Niache kidogo tafadhali. Usinitoe kwenye mood. Katika hao mama watano watakuwa ni wajane na kila mmoja atapata shilingi 5,000 5,000. Na si mwingine atakayefanya hivyo, sijui nimtaje. Abujubuju, niseme tu hakuna shida. Hemu andika hapo yes or no. Sababu lazima baraka upokee. Wewe ndio wewe umejitokeza. Lazima baraka upokee na Mungu atakubariki sana. Wewe usiandike yes na sio wewe. Muhusika na mjua. Tunataka tukuombee kheri na baraka. Sio rahisi kuwafikiria watu ambao ni wajane, sio rahisi. Usiandike, angalia mnavyojiandikisha yes na sio nyinyi. Mna kiherehere, ndio maana mbinguni mtafika mmechoka. Anyway, anaitwa Chokora wa Roch. Chokora wa Roch ndiye atakayebariki siku hiyo watu, na ni mwanamke mwenye roho safi, mwanamke ambaye pia anajitambua. Mungu akubariki sana kwa kukumbuka wamama wajane. Hawa watano tu kwako inatosha kuwasaidia na Mungu atakubariki zaidi. Yani tutawachagua au tutafanya uchambuzi tujue ni nani ambaye ana deserve, then tujue namna pesa yao itawafikia insha Allahu taala kwa uwezo wake Mungu. Yeah. Yes. Sasa tumetaja ndo na join, kumbe muda wote mimi naita haupo. Hebu kuja mara moja utuzungumzishe kidogo. Chokora njoo mara moja.
Boss, nimeshukuru BK.
Asante sana kwa kazi nzuri interpreter. Next Tutakuhitaji kwa sababu naona uko very demure kama jina lako.
Lala salama. Tupatane siku ingine panapo majaliwa inshallah.
Asante sana. Haya. Habari yako?
BK.
Mi muda wote mi nakuita, kumbe naita najua naita uitikii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.